Naam, kwa kifupi tu fungua nami ile kitabu cha Isaya sura yake ni 51. Tusome mstari wa kwanza hadi wa tatu. Isaya 51 verse 1 to verse 3. Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu asema hivi: nisikilizeni enyi mnaotaka kukombolewa, nyinyi mnaonitafuta mimi Mwenyezi Mungu, utazame mwamba mlimochongwa, chimbo la mawe mlimochimbuliwa. Mkumbukeni Abrahamu babu yenu na Sara aliyewazaa nyinyi. Abrahamu alikuwa hana mtoto wakati nilipomwita, lakini nilimbariki na kumfanya kuwa na wengi. Mimi Mwenyezi Mungu, mstari wa tatu, mimi Mwenyezi Mungu nitaufariji mji wa Sayuni, nitaparekebisha mahala pake pote palipoharibika, nyika zake nitazifanya kama bustani ya Edeni, majangwa yake kama bustani ya Mwenyezi Mungu. Kwake kutapatikana furaha na shangwe, na nyimbo za shukrani zitasikika humo. Naam, unaposoma katika kifungu hiki vizuri pale utapata kwamba Mwenyezi Mungu asema kwamba nitaufariji mji wa Sayuni. Na unapoangalia anasema kwamba alipomuita Sara hakuwa na chochote, hata hakuwa na mwana. Licha kwamba utapata kwamba alikuja akampatia ahadi, kuna ahadi ilikuwepo kwamba utakuwa baba mataifa mengi na kadhalika, lakini kuna ahadi ilikuwepo, lakini bado hakuwa na chochote alipomwita Sara. Lakini mwisho wake mambo yakabadilika. Ukisoma katika mstari wake wa tatu, Biblia inasema vizuri kwamba nyika zake nitazifanya kama bustani ya Edeni, majangwa yake kama bustani ya Mwenyezi Mungu, na kwake kutapatikana furaha na shangwe. Yaani, napoangalia katika kifungu hiki mpendwa msikilizaji, napata kwamba ni mambo ambayo yanabadilika, kwamba pale ambapo palikuwa pamekauka, pale ambapo palikuwa ni jangwa, pale ambapo palikuwa paonekana kwamba hakuwezi toka kitu kizuri, hakuwezi badilika, pale ambapo palionekana kufika mwisho, Mungu anaenda kubadilisha. Na anasema kwamba mimi Mwenyezi Mungu, ni katika maandiko hayo asema katika mstari wake, wacha tusome wa pili katika tafsiri nyingine hapa New King James Version, anasema kwamba look to Abraham your father and to Sarah who bore you, yani aliyetuzaa, uzao wetu wa kule mbeleni. For I called him alone and blessed him and increased him. For the Lord will comfort Zion, he will comfort all her waste places, he will make her wilderness like Eden, her wilderness. Naongea na mtu ambaye unahisi kwamba uko katika jangwa yako, uko katika wilderness yako, kwamba hali vile ilivyo unasema Victor hunielewi. Na kweli kuna uwezekano nisikuelewe, lakini kuna mmoja ambaye ni Mungu, ambaye anakujua vizuri zaidi, ambaye anakuelewa vizuri, anajua jangwa ambalo unapitia. Labda ni jangwa ya kipesa. Umefika mahali ulikuwa mtu ambaye ulikuwa umeshika hela bana, ulikuwa mtu ambaye unaelewa, unajua utajiri ni nini, lakini zimefika mahali zimekuishia. Mambo yamefanyika tu vile ambavyo yamefanyika mpaka unashindwa itakuwaje. Naongea na mtu asubuhi ya leo ambaye anahisi kata tamaa. Anasema kwamba Victor hunielewi, nimeomba kwa muda mrefu, nimeishi kwa utakatifu hadi nahisi kata tamaa, nashindwa Mungu bado yupo, nashindwa Mungu bado yuanisikia, na kama yupo je yuanisikia? Na kama ananisikia mbona hanijibu? Una maswali mengi tu, na kila swali la kuongoza kwa swali lingine, hili la kuongoza kwa swali lingine na lingine na lingine, mpaka unashindwa utafanyaje. Nazungumza nawe asubuhi ya leo kuambia kwamba Mungu anasema kwamba anaenda kubadilisha. God is going to change, that barren wilderness. Akiongea kuhusiana na Sara na Abrahamu, ni watu ambao hawakuwa wanapata watoto, ni watu ambao walikuwa wamekaa muda mrefu, kumaanisha kwamba Sara alikuwa ameitwa tasa, alikuwa ameshaitwa tasa. Huyu hawezi pata mtoto, hawezi zaa huyu, hakuna, ni tasa. Kwa hivyo alikuwa amepewa jina tayari. Labda umeshapewa majina kwa sababu ya hali yako, mtu wa madeni, sijui mtu wa kukopa kopa, mtu wa mashida shida, kuna majina umepewa, lakini Bwana Mungu anakuja kubadilisha hali yako. Amini pamoja nami. Nashukuru kwa ajili ya ndugu ambaye alituma ushuhuda akisema kwamba mnamo siku ya Jumatatu tuliomba kwa pamoja na tukahubiri kwenye neno, tulikuwa naongea kuhusiana na Mungu kufungua milango, na haikumaliza muda mrefu. The following day akaitwa, si kwamba aliapply, akaitwa na boss wake, akampatia an increment of 5,000. 5,000 is money.
Kwa hivyo basi 5000 amefanya vitu vingi. Imagine sasa hiyo ni increment ambayo amepata, si hapo tu, atakuwa anapata kila mwezi. Wewe ukipata shilingi 5,000 on top of what you are earning, see, that is money, that is something. Kuna wengine wanafanyia kazi, wanafanya mwezi mzima na ndio wanapata hiyo 5000, lakini wewe unapata on top of. Kwa hivyo si ni kitu ambacho tunamshukuru Mungu, maana ni Mungu. Nawe pia najua kwamba amini pamoja nami siku ya leo kwamba Mungu anaenda kubadilisha hali yako. Mambo ambayo yalikuwa yanaonekana kwamba umeitwa tasa, umeitwa sijui maskini, umeitwa majina ambayo umeitwa, Mungu anaenda kupindua, anaenda kubadilisha hali hiyo. Wewe ambaye umeitwa majina mengine, umefika mahali mambo imeenda mrama, unaona kama uko jangwani, kila kitu kifanya hakifaulu. Biashara umejaribu kufungua, Umejaribu kufanya ukulima, mvua ikakugomea. Umejaribu kufika mahali ukasema wacha ni saidia so and so, tufanye tukolabo, tufanye biashara hii kitu kwa pamoja, tuwe tuna import vitu tunauza, imegonga mwamba. Corona ikakuja wakafunga usafiri, ikagonga mwamba. Kwa hivyo kila kitu umejaribu ni kama Umesomesha watoto wako, watu wenyewe kwa shuleni, sisemi kitu. Yaani ukiangalia namba wako, performance yao pale shuleni inakuvunja moyo zaidi. Pale kanisani ni kama wapendi huduma. Wewe ni mchungaji, lakini watoto wako wenyewe ndio vituko pale kanisani. Unajiuliza, Mungu, where did I go wrong? Maswala mengi tu, lakini Mungu anasema asubuhi ya leo kwamba anaenda kugeuza hali ambayo umekuwa ukipitia. Anasema kwamba he will comfort, he will make her wilderness like Eden. Anaenda kubadilisha jangwa yako kuwa imejaa utele. Ni pahala ambapo pana ni Greenland, ni pahala ambapo pana utele tu. Usije ukakata tamaa. And her desert like the garden of the Lord. Jangwa lako Mungu anaenda kubadilisha, mpendwa msikilizaji. Sijui ni jangwa lipi ambalo umekuwa ukipitia. Labda ni relationship. Umefika mahali kila mchumba unapata ni kama tu ni wote wanajuana, wanakucheza tu the same. Yaani unabaki ukishindwa ni wapi nilikosea. Usikate tamaa. Mungu anaenda kubadilisha hali hiyo. Narudia tena, usikate tamaa. There is something that God iko kwa pipeline, Mungu anaifanya na anaenda kubadilisha, kama vile vile alivyosema katika neno hili kwamba hilo jangwa ambalo unaona upo ndani, Mungu anaenda kubadilisha kwa jina la Yesu Kristo, for your good of course, in Jesus name, amen. Mungu akutende wema. Iwapo basi ujumbe wazidi kubariki mpendwa msikilizaji, make sure pale kwenye YouTube, enda kwenye YouTube, wale ambao kwenye radio, enda tu kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo. Bila shaka chini ya video mojawapo utapata neno subscribe. Make sure umesubscribe. Ukifungua tu Himizo mojawapo, click video na play, chini yake kuna neno subscribe, click your subscribe, alafu kando yake kuna notification bell, click your notification bell ili ukapate ku notifyiwa every other time tunapo upload chochote pale kwenye mtandao, ili usiachwe nyuma. Na nikukumbusha tu kwamba pia iwapo umeclick subscribe alafu ikwambie sign in, sign in na Gmail account yako, na make sure umeweka hapo comment yako, weka hapo like, share link, itakuwa vema zaidi tunapozidi kwa pamoja. Amen. Na kwako wewe ambaye basi unatizama pale, nashukuru Mungu kwa ajili yako. Kwa hivyo make sure hivi kwamba umeweza kusubscribe kwa channel hii hapa tu chini. Wewe ambao uko YouTube tayari, hapa chini kuna neno subscribe. Labda kama umeview tu pahali, make sure umeenda kwa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, then chini ya video mojawapo click subscribe, then ukisha click your subscribe kwa hapa chini tu subscribe, then kando yake kuna alama ya kengele, notification bell. Na kabla ufike pale, labda ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Hiyo ni Gmail account ambapo ukiclick notification bell, wakati wowote tunapo upload chochote kwenye mtandao wa YouTube, unaambiwa kwamba kwenye YouTube channel ya Victor Mandala wameupload maybe Himizo ambayo inasema hivi na hivi, alafu baada ya kusema upload Himizo, then link inawekwa pale. Kwa hivyo inarahisisha mambo kwamba wakati ambapo labda umepitwa na lolote, labda ulikuwa labda busy, kuna jambo limekupita, utapata kwamba imekuwekea mpaka link pale. Kwa hivyo huna kazi ya kwenda kutafuta kwenye YouTube, maana kutafuta kuna uwezekano hata hujui topic ilikuwa ni ipi. Kwa hiyo basi itakusumbua, lakini wakati umesha click notification bell, tunakutumia tu kwa Gmail yako. Kwa hivyo kwa wakati wako una click tu, na ukiclick pale kwa hiyo link inapeleka kwenye YouTube mara moja penye hiyo ujumbe ipo, alafu wewe unabarikiwa. Na ukibarikiwa pia feel free kuforward ujumbe huo, forward hiyo email, feel free kushare, na vile vile pia kwenda copy the link hapa juu, link ya ujumbe huu copy then paste kwa WhatsApp, Paste kwa Facebook page yako, share, tuzidi kusemezana. Na pia kama umekubariki, kama una ushuhuda, jambo lolote, feel free kuweka comment yako chini ya hii video, maana kuna comment section pale. Like, share, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo kumbuka, katika yote Mungu ni mwaminifu, unaenda kushinda. Na remember to subscribe, click notification bell, share, weka comment yako na kadhalika. God bless you. Hali hiyo, jangwa hilo ambalo umepitia, wakati wako umefika, wakati wa kukamilika. Unaenda kupata ushindi, maana sisi si washindi tu, bali zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Amen. Ni Victor Mandala hapa kwenye Himizo, nawapenda sana.